Jambo mtazamaji, na karibu katika neno la himizo jioni ya leo, ikiwa ni Pasaka ama ukipenda Good Friday. Jina langu ni Benson Mwanza na nakutakia Pasaka njema popote pale unapotazama na pia kusikiliza. Mwenyezi Mungu akubariki. Pia unaweza subscribe kwa hii channel Benson Mwanza na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Moja kwa moja katika neno la himizo, na hii leo nisome katika Waibrania sura ya 10 mstari wa 19 na 20. Nasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia ama aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipatayo katika pazia, yaani mwili wake. Jambo lipi? Nili ni jambo la kufurahisha msikilizaji na la kupendeza zaidi kwa Yesu Kristo kutufungulia njia mpya na yenye uhai ya kwenda kwa Baba. Aliondoa pazia na kuturuhusu kuingia uweponi mwa Baba Mungu. Haya yote aliyatenda kupitia msalaba, akaacha utukufu wote juu mbinguni, akaja hapa duniani ili kunikomboa mimi na wewe mtazamaji. Na cha muhimu zaidi ni kuelewa ya kwamba anatuambia hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri kwa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Hii damu ilimwagika kwa ajili yangu mimi na wewe, na ndo sababu tuna ujasiri wa kuingia patakatifu, maana ametununua kwa ile damu. Maana pale mwanzoni Adamu aliondoka katika ushirika wake na Mungu. Na hii leo msikilizaji, ikiwa ni Pasaka, nataka kuzungumzia njia mpya na yenye uhai ya kwenda kwa Baba na ambaye ni Yesu Kristo. Na ni kama nilivyokuambia, ni furaha tele na jambo la kupendeza. Na msikilizaji na mtazamaji, ukikumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Adamu alitenda dhambi na hapo akaondolewa ndani ya uwepo wake Mwenyezi Mungu pamoja na mkewe Hawa, na walikuwa katika ushirika na Mungu kwenye shamba la Edeni. Lakini Biblia inatuambia kuwa Mungu alituma malaika aliyekuwa na upanga wa moto kulinda malango ya Edeni ili wasiweze kuingia tena kwenye shamba hilo. Maana walipotenda dhambi, mtazamaji, na wakaondoka, ile dhambi iliwaondoa katika ushirika na Mungu, iliwaondoa katika uhusiano wao na iliwaondoa katika uwepo wa Mungu, na Mungu akawatema. Ndo sababu pale unaona katika malango ya Edeni anaweka malaika aliyekuwa na upanga wa moto kuwazuia wasiingie, wasidhubutu kuingia kwenye lile shamba. Lakini ghafla bin vu, ule ushirika wa Mungu na mwanadamu ukafikia mwisho. Hapo ikawa ndio mwanzo wa mwanadamu kutafuta njia ya kurejea kwenye ule ushirika na Mungu, na pia ndio ulikuwa mwanzo wa dini. Maana hata siku za leo unapotazama kila dini, lengo lake kuu ni kurejesha ushirika wa mwanadamu, na ni jambo la kuhuzunisha kuona hata dini zingine hazijaweza kutambua kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya pekee ya kurejesha ule ushirika, ndiye alitumiwa kurejesha ushirika wa Mungu na mwanadamu. Na msikilizaji, licha ya haya yote, mwanadamu hakuwa na njia au mbinu yoyote ya kurejea kwenye uwepo wa Mungu hadi wakati Yesu alikuja duniani. Na pale katika huduma yake duniani aliweza kuweka wazi jambo moja, kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi Yesu Kristo. Anasema vile unaposoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Hii ndiyo Adamu alihitaji, pia hii ndiyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo pamoja na Waisraeli kwenye Agano la Kale walihitaji njia ya kwenda kwa Baba, na Yesu ndiye hiyo njia. Wakati aliposulubiwa na kufa, Biblia inatuambia kuwa pazia ya hekalu ilikuwa imegawanywa ama ilikuwa imegawanya hekalu kutoka kwa eneo takatifu, ilipasuka katikati vipande viwili kutoka chini hadi juu. Unaposoma Mathayo 27 mstari wa 51, na inasema hivi: natazama pazia hekalu ikapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka na miamba ikapasuka, na kufanya uwepo wake Mungu kufikiwa na kila mmoja wetu. Msikilizaji na mtazamaji, leo hii kupitia kazi ya msalaba hakuna pazia tena kati yako na Mungu. Yaani hakuna kikwazo, hakuna kizuizi, unaishi ndani ya uwepo wake. Na Biblia inatuambia Zaburi 16 mstari wa 11 inatuambia hivi: utajijulisha njia ya uzima, Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Msikilizaji na mtazamaji, tunaposherehekea Pasaka, kama bado haujapata njia yako ya kuingia uweponi mwa Mungu, bado haujaokoka, haujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hivyo hamna haja ya kuteseka kwa dhambi, maisha ya ushindi na kutoelewa chochote, yaani maisha ya kuishi ukishindwa. Hakuna haja uishi kuishi ukishindwa, hamna haja, hamna haja uishi katika dhambi, na hamna haja uishi kwa kutoelewa. Msikilizaji na mtazamaji, hamna haja ya kutafuta hii njia ya kwenda kwa Baba. Yesu Kristo ndiye njia. Unachohitaji ni kukiri na kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na nafsi yako itaumbwa upya na kuanza maisha ya furaha ndani ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Chako jioni ya leo na asubuhi ya leo, popote pale unaponitazama, ni kuelewa Yesu Kristo ndiye njia. Mpokee siku ya leo. Uko pale umepata ujumbe, ungependa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ungependa kumrudia huyu Yesu, labda uli backslide ukaacha hii njia ya kwenda kwa Baba, maana yeye pekee ndiye njia, Yesu Kristo, na unahitaji kumkiri, unahitaji kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo ninaungama dhambi zangu, ninatubu makosa yangu, naamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze katika hii safari na ambayo nimeanza siku ya leo, na ili nikatembee kwenye mapenzi yako na katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Kama umeomba hilo ombi, karibu sana katika wokovu. Chako hakikisha kwamba tafuta kanisa, enda pale ushiriki, hakikisha unajiombea, unasoma Biblia na utaweza kudhibitika katika wokovu, maana ni si kwa nguvu zetu tumeokolewa, tumeokolewa kupitia Roho Mtakatifu na ambaye anatushurutisha, na tunaelewa ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tunaungama dhambi zetu, tunaokoka, tunampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Barikiwa zaidi. Jina langu ni Benson Mwanza. Subscribe kwa hii channel, Benson Mwanza channel ya YouTube, na utakuwa unabarikiwa. Kwa siku ya leo, Pasaka njema. Kwaheri.